Sasa Baba Levo mheshimiwa, tofauti na mimi.
Sasa hivi mheshimiwa,
Yani tofauti, tuko tofauti. Mimi intelijensia tu. Lakini Baba Levo mheshimiwa,
Lakini mheshimiwa si umekuja sasa hivi tu.
huwezi kumzungumzia mheshimiwa hapa kwa nani bwana baba bwana. Sio vizuri. Kwanza mwenyewe labda nimzungumzie kwa uzuri.
Kwa uzuri.
Kwa uzuri ni mtu ambaye nimeishi naye mimi Kigoma. Kigoma nimeishi naye kwenye migebuka. Tumekula wote migebuka, tumepata matatizo mengi sana Kigoma. Accept Diamond. Diamond tofauti na nani? Tofauti na wewe ninakutajia mimi.
Baba Levo.
Baba Levo. Baba Levo na Chege pia. Wote wadogo. Lakini huyu mwingine huyu mnamtajia Diamond alikuwa anaishi huko
Anaishi Tandale.
Tandale, ndo kazaliwa, nadhani kazaliwa huko. Mimi nimezaliwa Ocean Road. Vitu viwili tofauti. Mimi nimezaliwa Ikulu ile pale. Lakini mimi sio msela wa hivyo. Mimi mtu fulani amazing. Hakuna niniweza. Katika sanaa zenu hizi.
Yaani umezaliwa Ocean Road.
Sanaa mwezi baba.
Yaani umezaliwa Ocean Road lakini
Yaani mimi niko hivi hivi baba la baba. Wale watu wadogo zangu. Kama wewe na Baba Levo mwenyewe mtoko kuongelea leo.
Leo umeongea naye.
Sema bana njoo bungeni, nikamwambia mimi bungeni siji. Kwa sababu nina uwezo wa kuja muda wote ule.
Ndio.
Wewe tengeneza mazingira nakuja. Wale walikuwa na kleni zao mbili. Alikuwa anaitwa Baba Levo kwanza, anaitwa sio Baba Levo, anaitwa Baba Levo Curtis. Mtoto wake mdogo. Oya kausha basi.
Chipando.
Mwanangu kwa ukweli, yani hamna mtu wa faida kama huyo.
Mheshimiwa sasa hivi. Baadaye likaja imetoka na inasonga kama kawa.
Ni mtu wa faida sana. Kausha hilo, achana nalo. Yule ni mwanangu wa faida.
Mwanao sana.
Ndio maana unaona KG wenyewe wanamkubali. Wewe ukubaliki KG, KG wewe nani akukubali? Yaani watu watoke KG wakukubali wewe kwa lipi? Oya, mimi na watu
Kigoma Kigoma ukubaliki kirahisi.
hujanielewa. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akakubalika KG kama sio wa ukweli.
Sio ukweli.
Unatakiwa uwe mkweli ndio KG wakukubali. Kibondo, Kasulu na oya wewe wapi wewe?
Kasulu.
Wewe ondokeni pale.
Lazima uwe wa ukweli, ukiwa fake hawezi.
Wewe ukiwa fake unakataliwa. Watu hawakutaki kwa sababu unakwenda fake tu. Mpelekeni Baba Levo. Nani? Sio Baba Levo. Mpelekeni huyo Dudu Baya.
Dudu Baya.
Afu utakuja kuniambia mimi. Utaona kuna watu wanashika bunduki wa naombeni muende kazini.
Dudu Baya Kigoma atoboi.
Analijua jiji. Udada deki.
Yule sio ukweli.
Oya, aende tu. Atalijua.
Watu wana mitutu kule.
Oya.
Lakini Juma akitoa hata saa 8 usiku yupo kwenye cheki Dubai.
Mimi uniambie kitu. Ukiweza kukubalika Temeke tu, kila sehemu unaenda.
Maana Juma unaizungumzia Tanzania nzima na pengine East Africa, hamna sehemu utaingia wewe usi.
Mimi nafanya tu kazi tu hizi. Kuna watu unajua hawajawahi kusafiri. Kuna watu hawajawahi kusafiri. Hao ndio wana matatizo. Sasa tuache sisi tunaosafiri. Walimende mchuzi funza. Imetosha.
Inawezekana wanao uliofanya nao project leo ni wapo kwenye hilo kundi la watu wa ukweli. Madogo wengine ambao wanafanya mziki unawaona pengine wana hit wanafanyaje, lakini unawaona wapo kwenye mstari wa ukweli. Lakini miyeyusho ipo.
Wawe na nidhamu tu. Maana kitu kikubwa sio uwe na elimu sana. Kwa sababu unaweza ukaforce kwenye elimu afu huwezi afu na talent. Kwa hiyo wasifanye hivyo. Yaani wao wana nidhamu tu basi. Nidhamu inasaidia kila kitu. Mimi mwenyewe nimeshasoma Qur'an, lakini kuna vitu nimevifeli, lakini kuna vitu naviweza. Siwezi kushindana na shehe, siwezi. Yaani uwezo huo sina. Lakini naweza Naweza kusoma tu Qur'an hivi nani sura kadhaa za Mtume.
Lakini zile mbili tatu zipo.
Hiyo inawezekana. Mimi si force kitu.
Hata kwenye muziki ipo hivyo, kuna mtu anawezekana hana talent hivyo, lakini mambo mawili matatu.
Nasema hivi, asiwe muuni muuni, asiwe mshamba sana, wala asijifanye msela. Kwa sababu sisi tumetoka huko huko. Asifanye hivyo.
Sasa Nature bwana, tunazungumzia sasa hivi kipindi ambacho muziki umehamia sana kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani ndio sehemu ambayo mashabiki wanapata nafasi ya kusikiza hata project zako za zamani na nini. Umefanya kazi na wadogo zako, lakini pia wewe pia una mipango yako. Labda mashabiki zako na watu ambao wanakupenda wanaenda kukusikia kwenye project ya wadogo zako, lakini zile project ambazo ni za kwako sasa kwenye mwaka huu pengine tutegemee mwezi huu wa sita, wa saba.
Siwezi kuambia kitu. Mimi niko original afu sio fake. Mimi siwezi kuchoma muhindi kwa kutumia tochi.
Mimi nafanya kazi kama unavyoiona hivi. Ina maana ningekuwa natumia muhindi kutumia tochi usingeniona hapa. Sasa situmii muhindi kwa kutumia tochi. Sichomi muhindi kwa kutumia tochi. Ndio maana umeniona. Wewe kausha tu nitakualika. Swala langu sio dogo.
Sio dogo.
Muulize mzee wa Global.
Gabi, wala sio zito la
Atakwambia tu vizuri. Mimi sichomi muhindi kwa kutumia tochi.
Coach.
Imeisha hiyo, naomba kila mtu aende kazini.
Aende kazini.
Na mimi niende kazini.
Sawa bwana, mimi nilikuwa na hayo tu Juma, naomba nimalize tu la mwisho alafu tumalize. Hapa katikati hatujapata tu nafasi ya kuzungumza na wewe, lakini ilitokea sio jambo zuri sana kwa sababu maradhi sio jambo zuri.
Nani kaka?
Kaka yetu Mkubwa Fella ambaye yupo kwenye kipindi cha kuugua. Na kupo ni mambo mengi tunafahamu, ni brother ambaye mlishapita kwenye maisha mengi na yeye. Zikazungumza story nyingi, akaibuka kaka yetu Dudu Baya akazungumza aliyoyazungumza kumkashifu kwamba aliwadhulumu, kuwaonea sana wasanii Mkubwa Fella.
Alimkashifu nani? Wewe unazungumzia nani sasa? Wewe unataka kumzungumzia?
Story hiyo ya kuumwa kwa Mkubwa Fella na Dudu Baya kwamba watu ambao walishapita kwenye mikono yake kimuziki aliwadhulumu sana. Wewe ni moja kati ya watu ambaye naamini kuna mchango wa Mkubwa Fella kwenye safari yako.
Nisikize basi. Sikiza. Huyo Dudu Baya namtafuta kichizi wewe. Naomba ukaushe. Kuna siku mtakuja kunihoji afu sasa utanikubali. Kausha.
Ndio tuimalizia. Sawa.
Yeah. Najisikia vizuri kwa sababu gani? Ndio kazi zangu hizo. Yaani mimi kumsupport mtu ni rahisi kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nishasapotiwa.
Ushasapotiwa.
Kwa hiyo ni kukaa na wanangu kama hivi, nataka watoboe tu, maisha yenyewe magumu haya. Sasa kazi mtu ataisikiaje? Nisingekuja je? Lakini watu wananijua mimi, watatoboa tu.
Inawezekana wasanii wanaokufuata wape support ni wengi sana. Kwa nini pengine imekuwa rahisi kufanya na hawa? Kwa sababu labda mnafahamiana, ni washikaji, au imekuwa kwa sababu naamini wapo vijana wengi ambao wanakutafuta na kuhitaji collab na wewe.
Hapana. Yaani hawa hapa from the beginning. Kuna watu walikuja katikati wakapelekwa pelekwa wakapelembwa pelembwa wakapelembwa kwa kifupi wakaja kuharibu game. Na ni kweli wanasafiri Ulaya lakini hawana kitu chochote kichwani. Au mwisho wa siku sasa ikija kutokea matatizo wanapata shida.
Unapata shida.
Tofauti na hawa, kwa sababu hawa wanaona intelijensia. Huyu mwenyewe na ngoma yake anafanya kazi serikali. Usimchukulie kwamba fala.
Mchukulie kama yule.
Ila muziki anaujua kichezi. Sema yani toka nasoma nampenda nani Juma Nature. Anajua mfumo mzima wa TMK.
Kwa tayari anafanya ile for the love.
Yaani matoka kwenye love hawezi kuongea mpaka siku nyingine. Yule amependa hivi ndio maana mimi nimekuja. Kwanza nilimchunguza. Mimi huwezi kufanya kazi na mimi.
Huwezi kufanya kazi na Juma hivi.
Hawezi wewe mpumbavu. Yaani niache kufanya shughuli zangu. Kweli?
Kwa hiyo mwenyewe ulipiga intelijensia kwanza kama
Nimemwangalia akona ukasoma. Kweli huyu kasoma na amenizidi elimu. Kweli amenizidi. Lakini mimi nimemzidi kwenye maujanja supply.
supply. Ile
Lakini najua atatusua kwa sababu kwanza ana uwezo, anafanya kazi serikali. Ina maana ni mwepesi sana kuisukuma ngoma yake ikaenda mbele.
ikaenda.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo usikuja kupoteza muda. Alafu uzuri zaidi huko ni nyumbani. Huko nyumbani mahakama iko hapo, hapo bandari, hapa nyumbani. Kwa hiyo hamna kitu chochote ambacho nakiona mimi cha ajabu hapa.
Cha ajabu.
Shule yangu iko hapa hapa. Sio naambia nini?
Hamna jambo la ajabu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.